Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Sawa, msemaji wa JKT Tanzania Masau Bwire, tueleze kile ambacho kimetokea hapa. Kulikuwa kuna kama kikao cha dakika kadhaa hivi baada ya warm up kumalizika, nini ambacho kimeendelea, lakini pia wajuze sasa wadau na wapenzi wa soka.
Ya kama ambavyo Watanzania wanatambua kwa Tanzania sasa hivi hali ya hewa ni ya mvua katika maeneo mengi, na mvua imeweza kunyesha siku mbili mfululizo, na ukiutazama uwanja wetu ni uwanja ambao unastahimili sana maji, miundombinu yetu iko vizuri kutokana na mvua kubwa iliyonyesha, lakini bado hali ya uwanja haionekani kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia viwanja vingine vikiwa. Hata pale Benjamin Mkapa tumekuwa tukishuhudia tope, maji, watu wanacheza katika hali hiyo. Kule CCM Kirumba juzi tumeshuhudia mchezo ule ulivyokuwa ukichezwa katika hali ngumu sana. Sisi tunashukuru, tulikuwa na maandalizi makubwa sana katika mechi ya leo, tulikuwa na maandalizi makubwa sana na morali ilikuwa juu sana kwa vijana, na kwa asilimia 99 kama mchezo huu ulikuwa uchezwe, alama tatu zilikuwa zinakuja JKT Tanzania. Kile kichapo cha kizalendo ambacho Watanzania wanakijua leo ilikuwa wakiheshimu sana, lakini Mwenyezi Mungu ameepusha shari hiyo kwa wananchi. Kilichotokea ni kwamba wasimamizi wameona baadhi ya maeneo katika uwanja wetu mpira haudundi. Kwa hiyo kisheria, kikanuni, mchezo umeahirishwa, na mchezo unapoahirishwa maana yake utachezwa siku inayofuata. Kwa hiyo mechi hii sasa itachezwa kesho saa 10 katika uwanja huu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini kwa maelezo zaidi, saa 6 watakuja kuangalia uwanja kama hali itakuwa inaridhisha. Endapo kama itakuwa hairidhishi, ikiwa katika mazingira haya ambayo wameona haufai kutumiwa, basi utaahirishwa na utapangwa kucheza katika uwanja mwingine. Lakini mimi ninaamini kwa namna nguvu kazi tulionayo, kwa namna miundombinu yetu ilivyo ya uwanja, na ninaamini Mwenyezi Mungu atawaona JKT Tanzania na kile wanachodhamiria kukifanya ndani ya uwanja wao wakiwa katika hali ya morali ya hali ya juu, kwamba kesho kutakuwa pakavu, na Watanzania tuendelee kuomba hilo kwamba atusamehe tu kwa siku hii moja, Mwenyezi Mungu asishushe mvua, ili hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo heshima ya JKT Tanzania ijengeke.
Hamna malengo ya kubadilisha pengine uwanja kama hali itaendelea hivi?
Nadhani nimelitamka hilo kwamba wataalamu, viongozi wenye mamlaka kutoka bodi ya ligi TFF kesho saa 6 kabla ya mchezo kuchezwa watafika hapa kuutazama uwanja. Kama uwanja utakuwa bado haujakaa sawa, taarifa zitatolewa na uwanja mwingine utatumika kwa ajili ya huu mchezo. Kwa hiyo, kwa sababu bado tunaamini kwamba hali ya uwanja itakuwa nzuri, mchezo huu utachezwa hapa, sioni sababu ya kusema kwamba tutakwenda kucheza sehemu nyingine wakati tayari uwanja upo, na ninaamini kwamba hali ya mvua kesho itatulia na uwanja utakuwa katika hali nzuri ya kuruhusu mchezo kuchezwa, ili basi sisi kile kichapo chetu cha kizalendo kwa hawa wananchi tukifanye tukiwa nyumbani kwa utulivu kabisa.
Mmedhamiria kisasi?
Wewe wasema sisi tunachohitaji ni alama tatu. Idadi ya magoli itapatikana hapa hapa uwanjani, lakini sisi dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Tunajua kwamba Yanga ina ubora wake, hakuna ambaye anabisha hilo, na hii ni kutokana na namna ambavyo wameshiriki mashindano mbalimbali. Karibuni hapa walishiriki ligi ya mabingwa Afrika na tuliona ushiriki wao ulivyokuwa na tija, lakini ukitazama pia kwenye ligi ambayo tunacheza sasa ndiyo vinara kwa pointi nyingi wakiachana. Kwa hiyo Huo ni ubora ambao walionao Yanga, na sisi tunakwenda kucheza nao tukijua kwamba tunakwenda kucheza na timu yenye ubora. Sasa bora anapokutana na bora, basi anapatikana bora zaidi. Sasa sisi tunahitaji kwa kutumia huyo ambaye anaonekana ni bora na Watanzania wanaamini kwamba ni bora, ubora wetu ujitangaze kupitia hapo.
Sawa. Kuna baadhi ya mashabiki.
Asante sana.